Sasa mpenzi mtazamaji, sasa tunaelekea mpaka kaunti ya Kilifi ambako wakazi wa Bamba kaunti hiyo wanakabiliwa na baa la njaa kutokana na ukame unaokumba eneo hilo. Kwa sasa wanaiomba serikali kuu kuingilia kati kwa kuwapa chakula na maji.
Hii ndiyo hali halisi ya baadhi ya wakaaji wa Goshi, wodi ya Bamba, kaunti ya Kilifi. Wakaaji hawa wanalalamikia hali mbaya ya maisha kutokana na ukosefu wa maji na chakula. Ni hali ambayo imekuwa ikiwaathiri kila mara kutokana na ukosefu wa mvua katika eneo zima la Kilifi, ila kulingana nao, hali hiyo kwa wakati huu imezidi kuwa mbaya zaidi na kuathiri maisha yao, hali inayowapelekea kuhofia mauti.
Jina mimi naitwa Kahindi Kavengi Kiti, ni mkazi wa Goshi. Ilikuwa ni ombi langu ama ombi la kwa niaba ya wakazi wa huku kwetu Goshi, ikiwa inawezekana tupate maji, ikizidi hata kama tutapata magari tugawanye maji kwa muda huu ambao umebakia. Ni muda ambao ni mgumu, hali ni ngumu, na ikiwezekana tuweze kupata hata chakula.
Nahofia maisha yetu ikizingatiwa kuwa maji inaelekea mwisho. Tunahofu kwamba kifo kinatukodolea macho. Maji haya ndio tegemeo pekee kwa wakaaji wa zaidi ya vijiji 7. Licha ya serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuwa na ufahamu kamili kuhusiana na hali hiyo, hawajaweza kuwapa wananchi hao suluhu la kudumu. Wananchi hawa wanalalamikia ukosefu wa wahisani ambao hapo awali walijitokeza kuwasaidia, ila kwa sasa hawajakuwepo licha ya kuwa hali inazidi kuwa mbaya zaidi kila kuchapo.
Jina langu naitwa Katoi Hari Menza. Shida yetu huku ni maji. Kuna watu wengi wanapata shida sana. Wengine wanatoka Shangweni, wengine wanatoka Dodosa, Ndigiria huko, maji ni huko. Maji ni vile unavyoona, maji ni mabaya sana. Nafikiri kuna wakati mmoja tulikuwa tukisaidika na yule Mombasa Cement. Sasa hii hatuoni tena kuja huko.
Sio kilio kwa wanadamu pekee, bali hata kwa wanyama wa kila aina. Wanyama hawa wanahangaikia bidhaa muhimu ya maisha, hali inayowafanya kudhoofika na hata kukosa nguvu za kutembea, baadhi yao wakikwama kwenye tope na kuanguka njiani, hali ambayo inawapelekea vifo.
Kwa majina yangu mimi ni Kitsao Charo Msahula, ninaishi, nimezaliwa Bamba, ninakaa Bamba, sehemu hii ya Goshi sublocation ni Giriama Ranch. Na watu wote wa Bamba walikuwa wote wametegemea hii sehemu, lakini sasa hii imekauka, hakuna maji, ng'ombe inakufa, hata wanyama nao wakija wakiingia kwa matope wanakufa.
Haya ndiyo maji halisi yanayotumiwa na baadhi ya wakaaji wa Bamba, kaunti ya Kilifi. Maji ambayo kwa mtazamo wa kiafya hayafai kama kutumiwa na binadamu, lakini kwa wakaaji hawa ndio wanaotegemea zaidi kwa matumizi yote ya nyumbani. Hapa wazazi hurauka alfajiri kuyatafuta bila kujali athari za utumiaji wa maji haya, japo baadhi yao wanalalamikia changamoto mbalimbali.
Lazima ni gureni ndani aho mana mwaga sana.
Sisi tunatumia haya maji na tunapata tabu sana. Watu wote wanaharisha, watoto kwa watu wazima. Hapa ni kijiji cha Goshi na hili ni bwawa la Giriama Ranch ambalo ndilo bwawa kubwa zaidi katika eneo zima la Bamba na ndio tegemeo kwa wakaji wote wa wodi ya Bamba na vitongoji vyake, kulingana kuwa lina uwezo wa kuhifadhi maji kwa muda mrefu, ila kwa sasa bwawa hilo limekauka kutokana na kiangazi na ukosefu wa mvua kwa muda wa takriban miaka 2.
Hapa ni Giriama Ranch na watu wote wa Bamba walikuwa wote wametegemea hii sehemu, lakini sasa hii imekauka, hakuna maji, ng'ombe inakufa, hata wanyama nao wakija wakiingia kwa matope wanakufa.
Hawa ni baadhi ya wakaaji wa Bamba ambao wako katika harakati za kutafuta maji. Hapa maji hulipishwa na wenye bwawa hilo au kuchimba na kubeba mchanga kama fidia ya malipo hayo.
Wanafanya hivyo ili kulipanua bwawa hilo na kuliongezea kina ili liweze kuhifadhi maji mengi wakati mvua itakaponyesha. Hapa ni bwawa la Kwangole katika kijiji cha Bandari, wodi ya Bamba, ambapo tunakutana na wanafunzi kutoka shule za msingi na sekondari ambao wako katika harakati za kutafuta maji. Wanafunzi hawa wanalalamikia hali hiyo kwamba inawaathiri kielimu, hali inayochangia matokeo duni katika masomo yao.
Mimi kwa majina naitwa Josephat Harrison kutoka hapa kwa Mkundi. Ni vile shida ya maji ni hapa huo hizo lalo zote, lakini maji ni hapa, sababu hao watoto hao wanafunzi wote wa Mchangani second wote washaja hapa. Wenzangu ndo wale pale, beki zao wamezitoa huko mpaka hapa, alafu maji tunategemea hapa.
Kadhalika, wazazi wanalalamikia hali hiyo kwamba inawaathiri kiuchumi, hali inayowapelekea kushindwa na kulipa karo ya shule, hali inayotokana na kufariki kwa mifugo yao ambao kulingana nao ndio kitega uchumi kikubwa kwa maisha yao.
Shida niyo ikalayo ya maji. Jomufuna shokamare besino gano mazingano wa Kigoma. Funda kwenda. Kwani beyo du kwanzira hahala loni kwanzira jilakosi mitangani kuna hoha sikuli bemazini ngare
Maji haya ndio tegemeo pekee kwa wakaaji wa zaidi ya vijiji 7 pamoja na wanyama. Tuna changamoto ya ulipaji karo. Hapo awali tulikuwa tukiuza mifugo tukalipa school fees na chakula, lakini kufikia sasa mifugo yote, ng'ombe na mbuzi, imekwisha kufariki.
mbuzi besisa gomafyo.
Wakaaji hao wanatishia kwamba huenda wakakosa kupiga kura kutokana na kutoshughulikiwa na viongozi wao licha ya wao kuwapigia kura. Wakikiri kuchoshwa na hali hiyo, wanaiomba serikali ya kaunti hiyo kutafuta njia mbadala za kuweza kuwasaidia kukidhi hali hiyo ngumu ya maisha, ikizingatiwa kuwa ni haki yao ya kikatiba kulindwa dhidi ya majanga kama hayo.
Michangawa ni kijiji cha Romu Jeshi. Huku kwehu kuna shida ya dzuwa ra madzi, vula k'akuna, mifereji k'akuna,
Tuko na shida ya maji na njaa licha ya kuwa tuliwachagua viongozi. Tumeapa kutopiga kura kabisa juu hatuoni umuhimu wa kuchagua viongozi mbali na kuwafaidi wao na familia zao.
fundarichira matso kutekeza yo mario manona ni karakara. Sisi nasifuteko kulaha vigome.
Wakikiri kuchoshwa na hali hiyo, wanaiomba serikali ya kaunti hiyo kutafuta njia mbadala za kuweza kuwasaidia kukidhi hali hiyo ngumu ya maisha, ikizingatiwa kuwa ni haki yao ya kikatiba kulindwa dhidi ya majanga kama hayo.
Mimi kwa majina naitwa Kenga Kazungu Fondo kutoka Goshi Sublocation. Ukame umezidi sana. Naomba serikali, sisi ni kama wale wengine ambao wanaishi Mombasa, wanaishi Nairobi, wanaishi Kilifi. Naomba serikali tupate maji.
Ni uchungu uliowashinda kuvumilia baadhi ya wakaaji wa eneo la Bamba kutokana na kuwa ni hali ambayo imekuwa ikijiregelea bila kushughulikiwa na viongozi husika, hali ambayo imechangia umaskini na kurudisha nyuma maendeleo ya wakaaji hao. Baadhi ya wakaaji hao wametoa maono na mapendekezo mbalimbali ya kusaidia kukabiliana na janga hilo.
Mimi naitwa Gideon Charo Katana, ikiwa ni mkazi wa haya maeneo, ili eneo la Bamba. Tumekuwa na hii shida 2016 ilikuwa hivi, now 2021 ndio hii tena, kumekuwa na kiangazi ambacho kimeathiri sana wakazi wa huku. Watu wanatembea kilomita nyingi sana kutafuta maji. Tukiangalia hii karne yenye tuko saizi, bado watu wanatembea kilomita za kuhesabu wakitafuta maji, ambalo ni jambo la kughadhabisha, jambo la kuudhi. Lakini tufanyeje sasa? Maanake imekuwa ni majaliwa yetu. Hivi tunajua mvua zitakuja, zitanyesha, maji yatapita hapa yakienda baharini yote. Hatuoni mikakati yote ambayo serikali inafanya ya kutupatia matumaini ya kwamba siku za usoni shida hii hatutaiona. Saa hizi wangekuwa tunaona serikali ikichimba mabwawa, ikichimba sehemu katika zile njia za maji ambapo mvua ikija ikinyesha maji yatapita ende baharini, lakini hakuna mtu anachimba sasa.
Yale unasemekana kwamba kuna pesa zimetengwa watu wasaidike na maji, watu wapate chakula, hatuoni, hakuna. Ni sarakasi tu. Na mikakati ya kudumu. Mikakati ya kudumu huku ni wabadilishe sosi ya maji isiwe moja. Miaka yote tunatumia ile line ya kutoka Baricho kwenda Mombasa ambayo iliwekwa na mkoloni. Kama tulifukuza mkoloni na tumeweka serikali yetu, kuna viongozi, kwa nini wasiwe na fikra ya kutoa hapo hapo Baricho line nyingine ipitie hapa katikati, isavu hii Bamba, isavu Ndigiria, isavu mpaka Kaloleni na Mazeras? Kwa nini tutegemee akili ya mkoloni miaka yote? Na eti tuko na wasomi, tuko na watu, tuko na viongozi. Wakuje na mbinu mbadala, tuwe na source. Kuna Mzima wanaweza kuchukulia maji, kuna line huko ya Mzima ya flow na gravity. Lakini hapa eneo lote source ni moja.
Kulingana naye, ni wajibu wa serikali kuwajali na kuwalinda wananchi wake pasi kubagua yeyote, ikizingatiwa kuwa wana haki ya kufanyiwa hivyo kikatiba.
Ni haki ya kila Mkenya kupata maji safi na salama. It is our right. Sio favor tufanyiwe. Kwa hivyo tunaomba ama tunawashurutisha wale wote washikadau wahusika wa mambo haya ya maji waangalie hili swala.
Vilevile, wakaaji hawa wanatoa pendekezo kwa serikali kuu na ile ya kaunti kukarabatiwa kwa mabwawa yote, hususan bwawa la Giriama Ranch ili liweze kuhifadhi maji mengi zaidi mvua itakaponyesha.
Huku kuchimbwe mabwawa, watu wafanye irrigation.
Ombi langu mimi kama mkazi wa hii sehemu, kama serikali inatutambua, nifanye bidii angalau ichimbe hii sehemu, kwa sababu ikichimba hata maji ikiingia, kwa sababu hapa ni pahali ambapo maji ikiingia inamaliza zaidi ya miaka 2. Je, wangekuwa wamechimba inakaa zaidi ya hata miaka 20.
Itawezekana katika serikali yetu gatuzi ya Kilifi ituletee matingatinga ili Benesi lije lichimbwe liwe bawa kubwa, ili maji ikiingia hapa iwe haitoki kabisa.
Licha ya hayo, wakaaji hao wanaiomba serikali kuu kurudisha miradi ya chakula shuleni, ikizingatiwa kuwa njaa inawasababisha wanafunzi wengi kukosa kuhudhuria masomo, hali inayotishia kufungwa kwa shule katika maeneo hayo.
Ukame umezidi sana, na hivi ni kwamba hata umeaffect hata mambo mengine ya shule. Watoto wengine kule kwenda shule basi labda siku moja moja kwa sababu ya hii ukame.
Rehema Divo, Boss TV.